Msanii wa muziki Tanzania Shetta amefanikiwa kumnunulia mwanae gari aina ya IST. Hii ni baada ya mwanae kutimiza miaka 10 na vile vile kufanya vizuri shuleni. Ilikuwa ni ahadi ambayo alimuahidi mwanae kuwa utakapofikisha miaka 10 na utakapofanya vizuri shuleni basi nitakununulia gari yako. Na leo bwana amefanikiwa kumtimizia deni hilo mwanae kwa kumnunulia gari aina ya IST. Karibu sana, hii ni Connected ya About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze. Alafu kisha bonyeza, mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze. Ukifanya hivyo itakuwa na urahisi mkubwa sana kwako na itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV. Kuna Connected, Campus Talk, chocho za mitaa pamoja na copy and paste. Of course ni mara kadhaa wasanii wamekuwa wakifanya vitu vikubwa kwa watoto wao. Yani inapofika birthday ya mtoto wake huwa wanafanya kitu kikubwa. Tumeona Diamond Platnumz alishawahi kumnunulia mwanae ambaye ni Dylan, aliwahi kumnunulia nyumba na vile vile wanaye kama Tiffah na pamoja na Nillan huaga wanawafanyia surprise kubwa kubwa, na wasanii wengine pia wanawafanyia watoto wao vitu vikubwa. Sasa leo kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, Shetta ameshare hii hapa story kwamba amemnunulia mwanae gari aina ya IST. Hii ni baada ya mwanae kufanikiwa kufanya vizuri na vile vile kutimiza miaka 10. Alimuahidi ya muda mrefu sana kwamba utakapotimiza miaka 10 na ukifanya vizuri shuleni basi nitakununulia gari, na siku ya leo ahadi hiyo ameitimiza na ameshare kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Baada ya kumnunulia gari hilo, aliposti aina ya gari hiyo ikiwa kama ipo showroom, ilikuwa ni mpya kabisa. Alafu vile vile akaandika na kutokea upendo na hayo maneno ambayo ameandika na kusema kwamba nilimwambia ukifika miaka 10 na ukafanya vizuri shuleni nitakununulia gari yako. Ahadi ni deni. Binti amefika miaka 10, alhamdulillah. Akaweka na emoji ya kushukuru pale, afu akaandika guess what, I got one for Madam President official Kaila. Ameandika hivyo, alafu akaweka emoji ya kopa na kusema love you boss. Hivyo ndivyo ambavyo Shetta ameandika kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, ikiwa na maana kwamba ile ahadi ambayo alimuahidi mwanae kwamba atakapotimiza miaka 10 kufanya na vile vile kufanya vizuri shuleni basi atafanikiwa kumnunulia mwanae gari, na leo amemnunulia gari aina ya IST. Sasa kupitia hichi ambacho amekishare Shetta kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, kuna baadhi ya watu walienda kucomment na kumpongeza Shetta kutokana na hichi ambacho amekifanya, na kwa namna yake muonekana kama imewavutia watu wengi sana. Mara kadhaa kama nilivyokuambia, watu wamekuwa wakifanya birthday za watoto wao kwa aina tofauti tofauti, kwa kuwakabidhi zawadi tofauti tofauti. Sasa yeye leo amemnunulia gari. Roma Zimbabwe, yeye alienda kucomment kuhusiana na hichi ambacho amekifanya Shetta na kumwambia kwamba oya official Shetta, ujue sisi bado tunawanunulia wanetu matoi. Akaweka emoji za kusmile hivi akiwa na maana ya kwamba yeye mpaka leo watoto wake anawanunulia matoi na sio magari. Young Dar es Salaam, Young D alicomment kwa kumwambia naam, well deserved. Ameandika hivyo kwa maana kwamba alistahili, ameandika hivyo. Lakini huyu MC Mboneke TZ alicomment kwa kusema kwamba umri wa kuendesha gari ni miaka 18, means bado miaka 8 mbele. Je, hadi miaka 8 ifike hilo gari litakuwa kwenye hali gani? Alimuuliza hivyo Shetta, alafu Shetta akajibu kwa kumwambia kwamba atakuwa muache ajue kuendesha, inatosha, safari zingine atapelekwa na dereva wake. Ameandika hivyo. Lakini Mark Juice, huyu jamani muuzaji wa juice pale Sinza, yale comment kwa kumwambia kwamba inspired my bro, akika emoji za mikono juu afa akaandika lakini kama nilivyokuomba kuhusu gari Madam President please. Ameandika hivyo Shetta akaweka emoji ya kucheka. Lakini pia huyu anaitwa S Lovely One aliandika hongera sana Nurdin, umeweza baba Double Q. Akaandika hivyo. Shetta akamjibu kwa kumwambia kwamba Simngoni mwenzangu, ukiwa unaenda Pahamio uchukue lift kwa Madam President. Ameandika hivyo. Huyo anaitwa Idrisa Muhammad, yeye amesema da, tupambane maisha ya shida tuliyokulia sisi, watoto zetu wasiishi hivyo. Vijana tuzidi kupigana na kukataa umaskini, inawezekana, mashallah. Huyu mwingine anaitwa Farhi underscore Zahoro 93, yeye alisema kwamba kakaangu umejitoa kwa wanao sana, yani best dad, huku tuna zile mbwa hata pipi hajawahi nunulia watoto wao. Hongera sana, wapende na kuwajali wanao mwaya. Ameandika hivyo. Samia underscore gang, miaka 10 mtoto kapata gari, baba unapambana sana na mabinti zako, hongera. Comment ni nyingi sana kuhusiana na hichi ambacho amekifanya Shetta kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram na kuonesha wazi kwa sasa hivi amemnunulia mwanae ambaye ni Kaila gari aina ya AST, ambapo alimuahidi akitaka kufikisha miaka 10 na kweli amefikisha miaka 10, amemzawadia gari aina ya AST. Mimi namtakia kila la heri bwana. Kama mtazamaji, mimi nakushauri tu kama una uwezo hakikisha kama unamnunulia na yeye mwanao gari, kwa sababu sio kitu kibaya au sio kitu cha kubedha, si ndio? Endelea kufuatilia About Bongo TV. Kama ni mara yako ya kwanza ulikuwa unaungana na mimi, hapo chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze. Alafu kisha ibonyeza, mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze. Ukifanya hivyo itakuwa na urahisi mkubwa sana kwako na itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi.
Sahihi kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV kwenye Connected Campus Talk, chocho za mitaa pamoja na copy and paste. I like that.
Connected. About Bongo TV.